Siku hii ya leo ambayo inajulikana kama siku ya Qudsi ulimwenguni, ambayo kawaida inakuwa Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulichokifanya leo ni kuandaa semina ambayo imekusanya maimamu wasiopungua 600 wa misikiti ya mkoa wa Dar es Salaam. Malengo makubwa ni kuadhimisha na kukumbuka siku ya Qudsi ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vile vile siku hii ya Qudsi ni siku ya kukumbuka madhila, unyonge, mambo ya kiwanadamu yanayowakumba ndugu zetu walioko katika ardhi ya Palestine, iwe ni ndani ya msikiti au ni nje ya msikiti, lakini wakazi wa Palestine, Waislamu na Wakristo, wako katika mazingira magumu. Siku ya Qudsi ni siku ya kunyanyua sauti duniani, ni siku ya kumwomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu matatizo na madhila waliokuwa nayo waweze kuondokana nayo, lakini vile vile kunyanyua sauti kwa viongozi wa ulimwengu na dunia na Umoja wa Mataifa kwamba matatizo ya Palestina lazima yapate solution, lazima yapate tiba, yasiachwe kama yalivyo. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii takatifu na katika mwezi huu muhimu, mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu inshallah viongozi wetu wa nchi akiwemo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki na amuangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Lakini vile vile wale wote ambao wanamsaidia mama katika wizara na katika sekta tofauti, nao vile vile Mwenyezi Mungu awaangalie kwa busara, awaangalie kwa amani, awalinde na hawafidhi. Mungu aibariki Tanzania, Mungu awabariki wa Tanzania, na Mungu akubali funga zenu na ibada zenu.
Niwaombe na niwanasihi Waislamu wote duniani waungane, wawe kitu kimoja chini ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni njia sahihi ya kumuondoa adui na kumzuia kwa jambo lolote lile. Sio kwa nguvu ya silaha, wala sio kwa nguvu za kimataifa, wala sio kwa nguvu kwa vyombo vya habari au nguvu za kiuchumi. Ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusimama kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa kimazingira, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya jamii imetulia, hakuna aliyeshikiwa silaha. Waislamu wameelekea anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo pembeni yanakaa sawa sawa. Watu wakirudi kwa Mwenyezi Mungu, ufumbuzi utapatikana.
Ni ujumbe wetu, ni mwito wetu kwa jamii ya kimataifa kuhakikisha kwamba haki za Waislamu ikiwezekana, Waislamu na hata Wakristo wanaoishi katika Jerusalem na katika ardhi ya Palestina wanapata haki zao, ikiwezekana kidiplomasia, na kama haikuwezekana ni lazima haki hiyo ipatikane kwa njia ambayo ndiyo inayoonekana kuwa inaweza ikatumika. Lakini diplomasia ni nzuri kwa sababu ingeweza kupunguza hasara na vifo na damu za watu. Na vile vile sisi kama Watanzania ni lazima tukumbuke kwamba mmoja kati ya watu ambaye aliyekuwa muasisi wa fikra hii ya kukomboza Palestina ni hayati Mwalimu Julius Nyerere, ambaye alisema hakuna wakati wowote ule taifa la Tanzania limekuwa linasita katika kupigania haki za wananchi wa Palestina.